Mkali kabisa kwenye uvujaji wa vyanzo vya mapato, lakini pia kwa watu ambao wanacheza na fedha za umma, ubadhirifu. Na mimi nina akronomi yangu ya neno mkuu. Mtu anaitwa mkuu kwa sababu ya mapato, kero, ulinzi na usalama. Kwa tunatarajia utakwenda kulisimamia hili eneo la mapato na ukawe mkali kabisa kwenye uvujaji wa vyanzo vya mapato, lakini pia kwa watu ambao wanacheza na fedha za umma, ubadhirifu. Hapa kati kumeanza kutokea vitabia vya ajabu ajabu, lakini pia miradi, nenda kasimamie miradi huko kwenu Korogwe huko. Bahati nzuri wenye vitu wangu wote wawili wa halmashauri wako hapa, yako maeneo hayako vizuri, na nafikiri kuna baadhi ya watendaji mmewachukulia hatua au tumewachukulia hatua. Nenda kanyooshe, wala usimuonee mtu haya. Kaa na wenye vitu wako, ambia hapa mzee, tunakwenda kunyoosha. Mnakubaliana, wanaipeleka kwenye baraza la madiwani, wananyosha. Baraza la madiwani hili limechukua hatua juzi kati hapa, safi kabisa, nyosha kabisa, hakuna kucheka na mtu bwana. Ukicheka na kima utavuna mabua. Tuna kazi sisi sasa hivi ni 2023, tumeshaingia 2024, amesema hapa katibu. Tuna kazi ya kwenda kuambia wananchi serikali ya CCM imefanya nini, miradi yote iende ikakamilishwe. Naomba nilirudie tena, fedha zote zilizokuwa disbursed kuanzia 2021 toka tulipompa mama madaraka alipochukua kutoka kwa mzee Magufuli, fedha zote ziwe accounted, tujue zilikuja kiasi gani kwa ajili ya mradi gani, na kama mradi umekamilika, kwa nini haujakamilika. Madaraka tuliyokuwa nayo au tuliopewa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na ngazi zingine, ni madaraka makubwa sana, na kwa sababu ni madaraka makubwa, yapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie hekima na busara katika kutekeleza wajibu wako. Maana bila hekima na busara kwa majukumu na madaraka yale uliyokuwa nayo, unaweza kuumiza watu usipotumia hekima na busara. Wewe sauti yako tukimwambia si huyu sitaki kumuona hapa, tayari RPC keshatekeleza. Au OCD huyu mimi sitaki kumuona hapa, watu washatekeleza. Kauli yako moja. Kwa ni muhimu sana kuchunga ndimi zetu, kuchunga akili zetu, hekima na busara itawale. Na kwa hivyo tuache kutumia vibaya madaraka tuliopewa, haswa ya kuwaweka wananchi ndani kwa uonevu. Na kusihi sana katika mkoa wa Tanga, nisingependa kusikia viko vitendo hivi vya kukamata kamata watu na kuweka watu ndani bila ya proper justification.
Tutaendelea kukaa na wenzangu kupanga mikakati pamoja na vipaumbele vile ambavyo tayari vimeshawekwa na mtangulizi wangu pamoja na viongozi wengine waliopo Korogwe kwa ajili ya kuendeleza ustawi wa wananchi wa wilaya ya Korogwe.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.